Well, elsewhere, fear and grief has gripped families in Kaunguni Village, Waita Ward in Mwingi Central, following the brutal killing of a 70-year-old man in a violent confrontation linked to sand harvesting. Now, days after the attack, Joseph Mwendwa's family says they are not only struggling to come to terms with his death, but are also living in fear, claiming those responsible for his death are still roaming freely in the area. Rose Wangoi has more details.
In a quiet compound where the stillness spoke louder than words, mourners gathered to console the family of Joseph Mwendwa Maluki, who was on Tuesday slashed to death by suspected goons, allegedly hired by sand harvesting merchants. Maluki was among residents who had mounted a vigil at Mwania River to block sand harvesting activities over concerns of environmental degradation. The group was reportedly attacked by individuals armed with machetes, clubs and shovels. His widow, Agnes Mwendwa, fought back tears as she recounted the tragic events.
Wakaanza kupikana na hao watu, wakaanza kuwapika, lakini hao wa kwetu wa huko kwetu hawakuwa na silaha. Ule mtu anashikwa kwa mkono, sasa anakatakatwa kama huyu mzee wangu.
Kwanza mimi nilikatwa mkono, tumbo na hata katikati wa miguu, wakaniumiza sana.
Sand harvesting in Mwingi is a curse that has brought death and untold suffering to residents, with powerful cartels profiting from the illegal trade. So far, two people have died in conflicts linked to the sand trade.
Ni haki yetu kutetea mchanga, ikienda tutakuwa mahali mbaya. Huku tukikuja huku hakukuwa na maji na maji imekuja mpaka juu.
Kwa hivyo ikiwa hakuna hiyo maji, sisi tutataabika sana, na sisi hatukuwa tuna ubaya.
Nimesikia kwamba vile tunawaogopa hata wao wenyewe wanatuogopa vile, na saa hii huenda wengi wanalala kwa msitu kwa sababu hawajui wenye waliwakimbiza wakawachapa wako namna gani. Kwa hivyo ile kitu nataka serikali iingililie kwa haraka, wahakikishe ya kwamba sisi wote tumerudi na kuwa na amani.
The tragedy comes amid heightened scrutiny of sand harvesting activities in Kitui County following recent discussions at the Senate over the scale of sand transportation from local rivers.
Ningetoa mwito kila mhusika aweze kuwa mtulivu na labda hali ikitulia tutaweza kuwa pia na kikao ili kuweza kusuluhisha yale mashida wako nayo.
As Joseph Mwendwa's family prepares to lay him to rest, their plea remains clear: justice for their loved one, protection of the environment and urgent government intervention to prevent further bloodshed.
Aleketi andu maku na nimo mamusa.
Rose Wangui, NTV.